Naitwa Johari Msigwa, ni daktari mkuu wa hospitali hii, pia ni mkunga niliyesaidia kumzalisha Zuchu.
Okay, kabla ya yote watu wangependa kufahamu hali ya Zuchu wakati ana ujauzito ilikuwaje? Kashikashi. Unajua mama wengi wajawazito kuna hali wanapitia. Vipi kwa Zuchu, imeendaje?
Tunamshukuru Mungu, alikuwa anakuja hapa hospitali tunamcheki afya yake ilikuwa inaendelea vizuri, na hata alivyokuja kwa ajili ya kujifungua matatizo hapa na pale kawaida yalikuwepo, lakini tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, tulijitahidi matatizo yakawa akajifungua salama. Changamoto zilikuwepo.
Kama zipi mbili tatu ambazo wangependa kufahamu watu?
Alikuja alikuwa kwenye hali tuseme mbaya kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu tulijitahidi kama sisi madaktari na wenzangu tulijitahidi tukamzalisha salama, tukafanikiwa kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na pia alitakiwa afanyiwe na operation, lakini Mungu alisaidia akawa amejifungua salama. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, na jopo langu la madokta tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Tuzungumzie kuhusu familia kwa sababu tunaona kidogo upande wa mwanaume, namaanisha Diamond Platnumz, familia imekuwa nyuma kwenye mitandao. Vipi kuhusu hospitali, wanafika kwa wakati au yale ambayo tunaona kwenye mitandao ndio ambayo pia yanatokea hadi hospitalini kwamba hawaji, namaanisha mamake Dangote na mdogo wake Diamond Esma Platnumz. Hii imekaaje? Washae kufika na wakafanya nini kama msaada kumsaidia Zuchu?
Zuchu alikuwa anakuja na mama yake na ndugu zake, lakini upande wa mzazi mwenzake kidogo kama walikuwa na changamoto, lakini kama mzazi alisimama na mtoto wake kuja kujua hali ya mtoto wake inaendelea vipi na mpaka kuja kujifungua. Na alivyoletwa hapa hospitali, upande wa kiume namaanisha upande wa pili wa Diamond na familia walifika, lakini hawakufika kwa wakati ulio sahihi.
Kwa maana kumbe ushirikiano ulikuwa anatoa. Kwa sababu ni kwa mama Dangote au mdogo wake Diamond Esma Platnumz?
Ni Diamond alikuwa anatoa ushirikiano na mama pia alikuwepo, lakini so hakuonyesha ushirikiano.
Mama
Anaonyesha ushirikiano lakini hakuwa karibu sana na Zuchu.
Kama ananusa hivi. Twende kwenye gharama ya uzazi kwa upande wa Diamond. Hakuna usumbufu wote uliopata, labda kusuasua, labda Diamond kazengua gharama hii gharama hii, au ilikuwaje kwenye upande wa gharama?
Upande wa gharama hatukusumbuana. Gharama alizopewa alilipa kwa wakati. Kwa upande huo hakuna changamoto. Hakuna changamoto iliyojitokeza kwa upande wa malipo.
Maisha Diamond kanyooka.
Kanyooka alivyoambiwa tu na yeye kuja kushuhudia. Kwa hiyo alifurahi kumpata mtoto wa kike, akafurahi na hakuuliza changamoto wala hakutaka kuuliza gharama wala hakushtuka zile gharama alizopewa. Kwa hiyo alipopewa gharama ile alilipa kwa wakati, hakuwa na changamoto kwenye ulipaji.
Kwa upande wa Zuchu wakati akiwa na mimba, je, kliniki alikuwa anakuja kwa wakati au alikuwa anakuja kliniki hapa?
Ndo maana nimetoka kutangulia kusema nyuma, mama yake na Zuchu alikuwa Bennett sana na Zuchu kila anapokuja hospitali hapa kucheki afya yake au kupima kliniki au kujua mimba yake inaendeleaje na mpaka kujua jinsia ya mtoto aliyopo tumboni.
Kwa kliniki alikuwa anakuja kwa wakati.
Alikuwa anakuja kwa wakati ulio sahihi akiwa na mama yake pembeni.
Tuzungumzie afya ya mtoto mpaka dakika hii. Afya ya mtoto mpaka dakika hii, mtoto alipotoka ni wa kike, afya yake ipoje mpaka sasa?
Afya ya mtoto kiujumla tunamshukuru Mungu. Afya ya mtoto ni nzuri, pia na mama afya yake ni nzuri. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Afya ya mama na mtoto zote ni nzuri.
Utaratibu unaofuata baada ya uzalishaji kiprofessional, hii imekaaje kwa madaktari? Je, mama anakuja kwa jambo waelekeza wananchi?
Kwa kweli mimi tu nimshukuru Mungu. Sina la kuongea, siwezi kuongea mengi sana. Tunamshukuru Mungu tu kwa hili.
Mimi na swali la kuuliza kidogo. Mama akishajifungua kikawaida inabidi akae hospitalini muda gani?
Mama akishajifungua, muda wa kutoka hospitalini kuelekea nyumbani ni pale afya yake inapokaa vizuri, basi anaruhusiwa kwa wakati, kwa sababu Zuchu na mwanaye yuko vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kumzuia kukaa kwa muda mrefu hospitali. Wako vizuri. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi tatu Zuchu atakuwa ameshatoka hospitali, atakuwa nyumbani pamoja na mwanaye na familia kwa ujumla.
Samahani, nataka nikuulize kitu. Zuchu amejifungua kwa njia gani? Labda kawaida au umefanya upasuaji?
Narudia maana nilisema hapo nyuma kwamba alitakiwa ajifungue kwa operation, lakini kwa juhudi zetu na Mungu pia akamsaidia akawa amejifungua salama. Si kwa njia ya upasuaji, ni njia ya kawaida. Sisi wakunga tulijitahidi kwa uwezo tuliokuwa nao na uwezo tuliosomea, basi Mungu atusaidia, amejifungua salama.
Kwa hali ilivyo, inaonekana kwamba upande wa Diamond kidogo unampa changamoto Zuchu. Hii haitaweza kuathiri lishe ya mtoto na mama, sababu inasemekana Zuchu before alikuwa na stress nyingi sana kuhusu za mpenzi wake. Je, stress inachangia namna gani yote kuhusu athari ya mtoto labda kukosekana maziwa na nini kifanyike mradi yote yasitokane?
Tumemshauri aachane na mambo ya mitandao na yote anayeona kwenye mitandao, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Sisi tulichomwambia adili na kumwangalia mtoto, ale lishe vizuri na mnyonyeshe mtoto kwa wakati, aachane na kupokea mambo kutoka kwa huyu au kwa huyu kuhusu Diamond. Tumemsihi kwa hilo ili akae na mtoto vizuri, anyonye kwa wakati na mtoto awe kwenye afya nzuri. Pia tumekaa naye kama wakunga, tumemwambia.
Asante kwa ushirikiano wako daktari, na neno lolote la kumwambia bwana Diamond, baba nani, hata jina mmeweza kumpatia?
Mimi ni mkunga, sihusiki kwenye majina.
Hata jina ufahamu? Za ndani, tupe za ndani.
Sita. Mimi najua tu ni mtoto wa kike, lakini jina kama jina labda kwa baadaye, kwa sababu tumehusika kwenye uzalishaji, basi huenda baadaye nikawa nimepewa jina la mtoto wa Diamond kwamba anaitwa nani.
Patie neno la baraka baba Kijacho Diamond.
Kwa maana jina la mtoto.
Baraka, baraka. Mpatie neno la baraka Diamond. Baada ya mke wake Zuchu sikajifungua leo salama jana. Mpatie neno la baraka kama mzazi na nini atembee nacho, sababu wewe ni daktari pia ni mama. Yeah.
Mimi hapo cha kumshauri Diamond, tuliongea naye vingi, kwa hiyo anaelewa. Naweza nikashauri hata kwa wengine pia, ukawa kama wapo wanaopitia hivyo. Kwa hiyo naweza nikamshauri kwamba awe karibu na mzazi mwenzake kwa wakati huu, ili ajue anachopitia mama kuhusu kulea. Ni hicho tu. Ni mengi tumemshauri, lakini mimi pia nishauri kwa hilo.
Umemshauri kama daktari au kama mama?
Nimemshauri kama mama mkunga. Ndio.
Vyote vyote.
Ndio.
Basi acha tusikuchoshe sana, sababu leo umetoka kwenye issue nzito. Sasa tukuchomoe dakika kadhaa. Asante kwa ushirikiano wako, nikutakie kazi njema.
Asante, karibuni pia.
Hii hospitali inaonekana mastaa wengi wanakuja hapa eh? Maana naona hata huduma yao ni nzuri sana.
Si umeona na mazingira ya huduma hii na wahudumu wangu sema wako kazini, ningekuita pia uwaone. Mazingira ni mazuri pia jinsi tunavyowapokea wagonjwa. Karibuni na nyie pia. Mtakapopata changamoto yoyote, sio kujifungua tu, changamoto yoyote tunaikabili.
Kuuliza maswali.
Karibuni pia. Karibuni sana.
Asante.
Asante.